Hello my good people, good evening. How are you? Mpo poa? Kama ambavyo mnaona ni jioni sasa, ndo tumewawekea chakula cha jioni. Ni saa 2 usiku. Tumewawekea chakula cha jioni kama unavyowaona. Wamekimbilia kimbilia, wamejaa, wamekula kula, wametoka. Hata dakika 5 hazijapita toka nimewawekea. Wanayumbaga tu hawa. So wanaendelea vizuri sana, Mungu ni mwaminifu. Wanaendelea vizuri sana. Na Sasso wetu hivi mnawaona nao wanaendelea vizuri sana. Wapo kwenye chakula. Unajua shida moja ninayo na hivi vyombo vya mabati hivi. Vingine vina nafasi ndogo sana, hata kupenyesha chakula ni kazi. Na vingine vina nafasi kubwa sana, inapenyesha chakula mpaka chakula kinamwagika. Unaona sasa, yani havinaga hata wema. Lakini nikiweka kwenye haya madishi na trust me, unaona kama hapa nimeweka kwenye dishi, unaona wanavyokula kwa utulivu, wala hawana shida, hawana papara. Ona hapa. Watamwaga sana, hawamwagi, hawa sio go away chicken hawa. Hawa sio go away chicken, hawamwagi wala waparui. Wakiingia hapa wanaingia kula, wanatoka. Kama kudondoka, kitadondoka kidogo sana ambacho labda akiruka kutoka na akiruka kuingia au akishtuka. Lakini chakula kinakuwa salama. See here. Angalia hawa sasa hapa. Unawaona? Unaona walivyojaa kwenye hili beseni? Wewe unaona kuna chakula kinamwagwa? Unaona kuna kuku anayeparua parua hapa? Hawajui hata kuparua. Unaona? Hawajui hata kuparua. Wanashtuana tu wenyewe hapo, wanakimbia. So ndio maana mimi naona afadhali niwaachie hivi ili kwamba waweze kula kwa uhuru na waweze kula chakula cha kutosha. Hivi vikopo hivi, yani hivi vikopo hivi, mimi vinanikera kama nini kwa kweli. Vinanikera kama nini yani. Lazima uingize mkono, uvishushe, sijui nini, eka eka ni nyingi yani. Eka eka ni nyingi. Namshukuru Mungu wanaendelea vizuri sana jamani, kama ambavyo mnawaona wako vizuri sana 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 sana. Wako vizuri sana. Kiafya wako vizuri sana. Yeah. Si unaona? Wako vizuri sana. Na hawa huku wako vizuri sana. Nawaona. Wamekisambaza tu chakula, wamekula kula kidogo, wametoka. Baadaye watakula. Saa 4 usiku natoa vyombo. Unaona eh? Hawa wanawaachia vyombo mpaka asubuhi. Hawa wanaendelea kula bila ratiba, wanakula asubuhi na jioni sawa, lakini wanapata chakula cha kutosha. Kwa sababu hawa wanatakiwa wale mwezi mzima bila kipimo. Mwezi mzima bila kipimo, lakini nawawekea asubuhi na jioni. Nimesema kwamba ili kuku wako wasikusumbue na uenjoy kuku kama hawa, jitahidi sana kuwakinga na magonjwa. Hawa kuku wanafugika hata kienyeji hawa. Ndio maana tunawapa chakula cha kuchanganya pumba na nini huko mbele. Wanafugika kienyeji vizuri sana na nyama yao inakuwa nzuri sana ukiwafuga kienyeji. Ukiwalisha chakula cha kienyeji sio cha kiwandani. Nyama yake inakomaa, inakuwa nzuri sana na wanaenda vizuri. Nyama ya Sasso ni nzuri, asikwambie mtu, paja lake hilo. He, mbona utakataa? I'm telling you. So mambo ndo kama hivi, jioni ndo kama hii. Tutawasiliana kesho Mungu akipenda. Kesho ni Jumamosi. Wanaelekea kufunga wiki 3. Hawa wataendelea na chanjo. Hawa sasa wataendelea na chanjo ya 3 ambayo itakuwa ni gomboro. Tunarudia NEWCASTLE, tunarudia ile ya kwanza, lakini hawa hapa hawatarudia. Broiler hawatapata chanjo tena. Mimi hapa nimemaliza kwa chanjo. Hawa wataendelea tu na vitamini na wiki hii watamalizia hiyo Trima Farm basi. Ya, lakini hawa tunaendelea nao mpaka tunapokuja kuchoma chanjo ya ndui pamoja wiki ya 5. Sawa ndugu zanguni. Mimi nawapenda sana. Basi muwe na usiku mwema. Tuendelee kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, alafu uliza maswali hapo pia ujibiwe, sawa? Love you my people. Mwah.